Kwa ajili ya Yaeli yuko mahali hapa, na kama ilivyo adha ni kwamba katika jamii nyingi za Kiafrika anapozalia mtoto huwa anawekwa wakfu, na anaweza kuwekwa wakfu kwa mizimu au mapepo ya jamii na ukoo, afanyie matambiko, hatimaye mtoto yule anakuwa na roho ile ile ya ile mizimu. Lakini sisi tunaamini kwamba mtoto huyu sasa ni mali ya Bwana. Yoshua anasema kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Tunaamini kwamba huyu ni sehemu ya watumishi wa Mungu katika nyumba ya mchungaji. Hii ni familia ya watumishi wa Mungu. Hivyo siku ya leo nataka tuweze kuomba na kumkabidhi kwa Bwana mtoto huyu, ya kwamba asitumiwe na mapepo, bali huyu tunamweka wakfu kwa ajili ya utumishi katika nyumba ya Mungu. Amen. Funika macho yako na tuombe. Baba Mungu uketie mahali pa juu, mahali palikotukuka sana, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya familia ya mtumishi wako. Asante maana Bwana wewe ni mwema kwao. Asante hata kwa ajili ya kanisa hili Mungu. Asante maana Mungu tumeona idadi ya familia yako, familia mchungaji inaongezeka. Namweka huyu mtoto Baba mikononi mwako Yaeli. Mungu, naomba tarehe ya leo ya kwamba mtoto huyu namweka wakfu kwa ajili ya utumishi wako. Maana Mungu, kabla hujamuumba ulimjua, na kuna kitu ambacho umeweka ndani yake, kuna huduma umeweka ndani yake, kuna vipawa umeweka ndani yake, ipo hazina ambayo imejificha ndani ya Yaeli. E Bwana, kwa wakati wako mtimilifu, Bwana, tunatamani kuona, tunashauku kuona udhihirisho wa vipawa na huduma mbalimbali katika maisha ya Yaeli kama mtumishi wako kuanzia sasa. Naomba Bwana, hata kwa ajili ya chakula, maji, maziwa anayepata, e Bwana, yafanye kuwa nguvu na afya njema kwa ajili ya mwili wake. Asante kwa ajili ya mama yake. Bwana, nakushukuru kwa neema yako. Mungu, mjalie mama yako kutakasa hata maziwa anayenyonya mtoto huyu. Bwana aponye, aweze kumsaidia, aweze kukua akiwa na afya njema. Asante Mungu kwa ajili ya wazazi wake ambao siku ya leo wameona vya Mungu kumleta mtoto huyu mbele zako, wakiamini ya kwamba wewe ni Mungu uwezaye yote, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo sisi tunaweza kufanya pasipo wewe Mungu, ya kwamba kwa imani ya wazazi hawa na matumaini yao ya kwa Mungu wa mbinguni